Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kuhusu nyumba za maaskari. Ni kweli kabisa kama alivyozungumza CDF, kwa mkataba ambao tulisaini sisi wenyewe serikali kwa wakati ule, tulisaini kwamba nyumba hizo zikijengwa wanajeshi watakuwa wanakatwa watakaokuwa wanakaa mle. Nimeshazungumza na waziri na leo CDF amelizungumza hapa. Huwezi ukamchukua askari ambaye nyumba anakaa kwenye maeneo ambayo ni ya kiaskari, ni kama mahanga, halafu aanze kumtoza pesa. Ninafahamu deni hilo ni fedha nyingi, lakini nataka kukuhakikishia CDF, katika nyumba zote 6,600 na kitu zilizojengwa katika nchi nzima, ambapo mkataba wake ulisema wa maaskari watakaokaa mle wakatwe, ninakuhakikishia hakuna kukatwa askari yoyote. Hilo deni litabebwa na serikali. Na ukweli, kabla sijaja hapa, nimeshamwelekeza waziri wa fedha pamoja na katibu mkuu, na nafikiri kesho au kesho kutwa wataanza kulilipia hilo deni ambalo limeiva. Tutaanza na kulipa dola zaidi ya milioni 25, na deni lenyewe ni kubwa zaidi ya trilioni 1 na kitu. Lakini siwezi nikawaweka maaskari wangu kwenye utumwa wa nyumba za kulala. Unalala, badala ya kulala unaota mabomu na namna ya kupiga risasi, unaanza kuota namna ya kulipa deni la nyumba. Kwa wakati wangu hilo hapana. Mkataba ni kweli ulikosewa, nafikiri kwa mwaka 2012 13, lakini siwezi nikakubali makosa ya namna hiyo yakaanza kufanyika katika kipindi changu. Kwa hiyo maaskari, mnapoingia mahali kwenye nyumba zenu, lala salama. Kama una mke wako, lala salama. Kama una mgeni amekutembelea, lala salama. Kama umekaribisha ndugu, lala salama. Jeshi oye! Jeshi la wananchi oye! Kwa hiyo hizi nyumba hapana kulipa. Serikali ni lazima tubebe hii dhamana kwa niaba ya vijana wetu ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Kwa hiyo nakupongeza na wewe CDF, una upendo mkubwa kwa watu wako. Unapokuwa kiongozi ni lazima wapende unaowaongoza. Ninashangaa walisaini sainije waliomaliza, lakini ni upande wa serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwinyi, hilo hapana. Swala lingine ambalo limezungumzwa hapa, swala la magari limeshamalizwa. Tunawashukuru hawa wenzetu serikali ya China kwa kutusaidia hayo magari, na ni matumaini yangu wataendelea kutusaidia pia. Lakini swala lingine ni la eneo la milima ile. Hiyo milima ni ya serikali. Wewe mgogo ukajitundike huko, unakwenda kufanya nini? Si utapigwa hata radi. Utampeleka ng'ombe kule, atakwenda kufanya nini? Ile milima mirefu mirefu ndio itatumika kama OP.
Wenzetu wanaita observation point. Sasa utakaa ninyi mkae hapa, halafu kule kuna Wagogo wanakaa. Kwa hiyo CDF, wala usihangaike kuuliza kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yuko wapi? Hili eneo ni la jeshi la wananchi. Hilo chukueni, hilo chukueni, kawekeni vigingi kwa nyuma kule, ili adui asije akakro kupanda, kwa sababu mtakuwa mko pale juu mnamwangalia. Kwa hiyo hii milima kwa sababu ni mali ya serikali, na milima yote huwa ni reserved areas ya serikali, haiwezi ikawa ya mtu binafsi. Hata mlima wa marehemu baba yangu kule Chato Rubambangwe ulichukuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mlima si mali ya mtu. Kwa hiyo huo mlima chukueni, huo mlima chukueni, milima yote inayozunguka, ili mkae muilinde vizuri nchi hii. Najua mtaitumia vizuri sana hii milima, ninajua kwa sababu majeshi ya Tanzania ni perfect. Msipate vikwazo. Mtu akikaa kule na ng'ombe wake amewapa vikwazo, na jeshi halitakiwi kupewa vikwazo, labda ni vikwazo tu wakati wa mazoezi vinavyowafanya wawe strong. Kwa hiyo CDF, wala usihangaike, wewe anza tu kupanga humo vizuri, tena mlima mzuri safi kabisa. Kwa hiyo watani zangu Wagogo, huo mlima uachieni. Mnanisikia watani zangu? Lakini kama kuna Wagogo maaskari ndio watapangwa kule kuwa observation point. Jeshi oye! Wale wanaodai walipwe fidia zao. Eneo hili sasa ni la jeshi. Lakini ni washauri jeshi, najua mnafahamu, pamoja na ndugu zetu wa China kutusaidia na wengine, msiache mbachao kwa msala upitao. Ni lazima muelewe kuna vitu vingine lazima viwe vyenu. Kama ni nyumba anakaa CDF, wengine wasipajue. Kama ni nyumba anakaa military polisi, wengine sio lazima wapajue. Ninatambua kwamba yale yote mliokuwa mnayaonyesha leo ni mfano tu wa yale mtakayoyafanya, sio reality. Na mimi ninajua kwa mbinu za medani za jeshi hiyo sio reality. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasikia wasifikiri hivyo ndivyo, lakini kama ndiyo hivyo ndivyo, mubadilishe. Jeshi oye! Jeshi oye! Nafikiri masuala yote nimeyamaliza. La mwisho kabisa, wakati tukijiandaa kuanza na utengenezaji wa makao makuu, makao makuu ni yetu, hatuwezi tukasubiri mtu kutujengea makao makuu. Watakapokuja wa kutusaidia tunawashukuru sana, wasipokuja sisi tutaendelea. Na kwa kuanzia CDF nitatoa bilioni 10 muanze kujenga. Nitatoa bilioni 10 muanze kushughulikia na maeneo mengine ambayo mnafikiri mtaanza. Kama ni nyumba za makamanda muanze, Kama ni maeneo gani ya kuchimba mahandaki mtafanya, na mahandaki hayo wasiyajue wengine, hata fisi wa Wagogo wasiyajue. Mnaweza mkajenga mkayakuta fisi wamekaa mle ya watani wangu. Ninafanya hivyo kwa sababu mimi nina imani kubwa sana na jeshi letu la wananchi. Ni jeshi la kweli, ni jeshi lenye uwezo, ni jeshi linalojitambua, ni jeshi lenye nidhamu, lina makamanda mahiri, lina wapiganaji wazuri wenye nidhamu. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu maaskari, niko pamoja na ninyi, sitawaangusha kamwe. Tembeeni kifua mbele pamoja na majeshi mengine ya vyombo vya ulinzi na usalama. Najua kuna IGP hapa, kuna kamanda wa TIS, kuna wa magereza, kuna wazima moto. Nilikuwa namwambia pasitokee moto hapa. Kuna wa immigration, wa TAKUKURU, Brigadier General Julius na nani mwingine, na wa madawa ya kulevya. Hawa wote wanasaidia katika kulinda usalama wa taifa letu. Ndugu zangu, nafikiri ambao natakiwa kuyazungumza hapa kwa leo nimeyazungumza. Nirudie tena kulipongeza sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri Mwinyi kwa kazi nzuri na upole ulionao, na ndiyo maana wengine hawakudumu kwenye wizara hii. Kuongoza chombo kama jeshi ina taratibu zake. Nikupongeze CDF kwa kazi nzuri unayofanya na hasa kwa kuwapigania maaskari. Nafahamu unanisumbua sana, kila linapotokea swala la maaskari wewe hufika kwangu na kunieleza shida zao. Ninakushukuru kwa kuendelea kujali maslahi yao. Lakini nawashukuru makamanda wote, maaskari wote kwa jinsi mnavyoendelea kulinda amani ya taifa hili. Lakini nawashukuru hata wale wengine ambao mmeshiriki katika juhudi mbalimbali za kimaendeleo katika nchi yetu. Mmejenga ukuta wa Mererani, mmejenga ukuta pale Ikulu, mmejenga nyumba za magereza. Wafungwa walishindwa kujenga, mkaenda mkawajengea kwa sababu wenzenu walishindwa kuwatumia wafungwa. Nasema ukweli tu. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kama kuna kitu kinanipa moyo na kujivuna ni pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Endeleeni kuchapa kazi. Nimeshukuru pia kwa makao makuu mapya haya. Changamoto hatuwezi tukazimaliza siku moja, lakini nataka kuwathibitishia kwamba niko pamoja na ninyi. La mwisho kabisa, ninawashukuru sana uongozi wa mkoa wa Dodoma ukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu Mahenge pamoja na viongozi wengine wote na kamati ya ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya mpaka na wengine wote, kwa jinsi mlivyotukaribisha vizuri katika mkoa wenu. Tunajisikia raha na tunajisikia vizuri. Endeleeni kutukaribisha, hapa ndiyo makao makuu. Napenda pia niwashukuru sana wana CCM wenzangu wakiongozwa na mwenyekiti wa mkoa kwa jinsi mnavyoendelea kukilea Chama cha Mapinduzi. Haya yote tunayoyafanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Napenda niendelee kuahidi kwenu wana CCM, nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu kwenu.
katika kutekeleza yale ambayo yameainishwa kwenye ilani ya uchaguzi, ikiwemo kusimamia ulinzi na usalama wa taifa hili. Mwisho kabisa, nakushukuru sana Mzee Malecela. Nakushukuru sana baba yetu Malecela. Ni upendo mkubwa unaoonyesha kwetu. Ungeweza ukakaa nyumbani ukalala. Umetembea kilomita hizo zote uje hapa. Nakupongeza mzee. Mungu akujalie sana. Nakumbuka siku moja wakati siku ya mashujaa nilipokuwa nikieleza kwamba tutahamia Dodoma, ukaja ukanieleza nitamuomba Mungu anisaidie siku ya kuhamia makao makuu kweli ya Dodoma niwe hai. Mungu amekujalia sasa uko hai na sisi tuko hapa. Nilitegemea leo utasema sasa Mungu nichukue, kwa sababu makao makuu nimeyaona. Lakini si hivyo mzee, tunakuombea uishi maisha marefu zaidi, ili mabadiliko na maendeleo ya mkoa huu, mabadiliko ya Dodoma uendelee kuyashuhudia, kwa sababu wewe ni shahidi wa kweli. Wakati baba wa taifa anatangaza makao makuu yawe Dodoma, wewe ulikuwepo, ulikuwa ndani ya serikali yake. Kwa hiyo wewe ni shahidi wa ukweli jinsi swala hili lilivyokwama katika miaka 40 iliyopita, leo limetimia. Tunakushukuru baba kwamba wewe ni shahidi, na bahati nzuri umekuwa ukiendelea kushirikiana na serikali. Asante sana. Mwisho kabisa, ninawashukuru wananchi wote wa maeneo haya ambao wamekubali na kutambua umuhimu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuwakaribisha ndugu zetu wanajeshi kuja kukaa hapa. Asanteni sana ndugu zangu wa maeneo haya. Nataka kuwathibitishia hela yenu itaanza kupatikana kuanzia tarehe 1. Na hayo malipo nafikiri mkuu wa mkoa lazima ukasaini haraka. Kama ni kusaini leo usiku kasaini. Wote na mkuu wa wilaya ya eneo hili. Mkuu wa wilaya ya eneo hili nani? Ni wewe. Mkasaini hizo document nafikiri pamoja na katibu tarafa. Ndio sheria inavyozungumza. Msaini usiku na mchana kwa wale wanaostahili. Tarehe 1 mwezi wa 12. Umesha saini? Haya, katekeleze. Mkishamaliza wale wote waliopo mje hapa, hakuna atakayevamia hapa, hata kama ni jambazi wa namna gani. Lakini muweke utaratibu ili kusudi hizi hela zisipotee. Ninajua ndugu zangu Wagogo hawa wengine watakimbilia kwenda kunywa pombe, wengine watakwenda kuoa Wasukuma, alafu watakuja kusema hela hazitoshi. Hakikisheni ndugu zangu, baada ya kulipwa hizi hela mkanunue maeneo mengine, mjenge nyumba nzuri zaidi. Utajiri umekuja kwenu. Hizi hela mkizitumia vizuri, mtajenga nyumba nzuri, na hapo ndipo mtaanza kuona faida ya makao makuu ya Dodoma kama baba wa taifa Mwalimu Nyerere alivyoahidi. Kazitumieni vizuri hizi fedha kwa ajili ya maendeleo yenu, familia zenu na ndugu zenu. Kajengeni nyumba nzuri, mkawe washiriki wa maendeleo ya kweli ya makao makuu badala ya kuwa wasindikizaji wa maendeleo ya makao makuu ya Dodoma. Nitaomba viongozi wawasaidie pia katika maeneo mengine ambayo yanaweza yakapimwa viwanja vizuri, ili wananchi hawa waweze kupata maeneo mazuri na ikiwezekana kwa bei ya chini, ili waweze kujenga nyumba zao nzuri kwa manufaa yao. Ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa, baada ya kusema haya, napenda tena kuwashukuru kwa mara nyingine kwa heshima hii kubwa. Napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa kukubali na kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba makao makuu ya Dodoma yanakamilika. Ninawashukuru kwa heshima hii ya kuweka jiwe la msingi hapa. Mungu bariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mungu wabariki wana Dodoma wote. Mungu wabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.